Kwanza naomba niongelee kuhusu dhana ya ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi maana yake ni kwamba ni ongezeko la shughuli za uzalishaji mali, yani kwa maana ya shughuli za uzalishaji wa bidhaa na huduma nchini. Sasa shughuli hizi zinapokuwa zinaongezeka, ina maana kwamba ni ongezeko kwenye kipato cha wananchi, kwa sababu ni wananchi kwa maana ya watu mmoja mmoja na makampuni ndiyo yanajishughulisha kwa shughuli hizi za uzalishaji mali, ambapo kama nimesema ni bidhaa na huduma. Sasa kwa miaka ya hivi karibuni uchumi wetu umekuwa ukikua kwa kiwango kama mwaka 2018 kiwango cha 7% na mwaka uliokuwa umetangulia 6.8%, na kwa miaka mitano ukichukua wastani wa ukuaji wa uchumi kwa miaka mitano kuanzia 2018, 17, 16, 15 na 14 ilikuwa ni wastani wa 6.7%. Sasa uchumi unapokuwa unakuwa, na tumesema kwamba ukuaji wa uchumi ni ongezeko la uzalishaji, na tumesema kwamba ni kipato, ni ongezeko la kipato. Sehemu ya ongezeko hili la kipato linachukuliwa na serikali kwa njia ya kodi, na serikali ikishapata zile pesa inazitumia kwa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo serikali itatumia hizo fedha kwa ajili ya kujenga mashule, kujenga hospitali na kutoa huduma zingine za afya, kujenga miundombinu na kufanya shughuli zingine zile ambazo serikali inakuwa za usimamizi wa shughuli za maendeleo. Sasa kutokana na ukuaji huu ina maana kwamba hata Benki Kuu, kwa sababu hizi ni shughuli za uzalishaji mali ndio zinaongezeka, Benki Kuu vile vile kazi yake ni kuhakikisha kwamba inatoa fedha kulingana na mwenendo wa ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo serikali kwa kadiri ambavyo uchumi unavyokuwa, Benki Kuu na yenyewe inakuwa inahakikisha kwamba kiasi cha fedha kilichoko katika uchumi kipo kwenye kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kuwepo kwa pesa mtaani ina maana kwamba pesa zinakuwa zinatolewa kwa kadiri uchumi unavyokuwa unakuwa. Kwa sababu pesa, Benki Kuu inatoa pesa kwenda kwenye uchumi kwa kutumia njia kuu mbili. Moja ni kwa serikali, kama ambavyo nimesema kwamba serikali inapokuwa inafanya shughuli zake za uchumi, kwa sababu serikali inapokuwa inafanya matumizi, inafanya matumizi kwa kutumia pesa. Kwa hiyo huo mzunguko unakuwa unaendelea katika uchumi. Lakini mabenki na yenyewe yanafanya shughuli zake kwa kushirikiana na Benki Kuu. Kwa kadiri mabenki yanavyokuwa yanahitaji pesa, ndio Benki Kuu na yenyewe inakuwa inatoa pesa katika uchumi. Kwa hiyo kwa mfano upande wa mabenki unaona kabisa kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni unaona mikopo ya mabenki kwenda kwenye sekta binafsi imeongezeka kwa kiasi kikubwa, na kulingana na matarajio yetu sisi bado tunaona kwamba ongezeko lile la mikopo bado liko ndani ya matarajio yetu. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye shughuli za serikali unaona kwamba serikali imekuwa ikifanya shughuli nyingi, inajenga barabara ambapo inatumia pesa na hizo pesa zinakuwa zimeingia kwenye mzunguko. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba kwenye uchumi hakuna pesa ya kutosha nafikiri sio sahihi, kwa sababu Pesa zimekuwa zikiongezeka kwenye shughuli za uchumi kutokana na watu wanavyokuwa wanafanya shughuli zile. Na kwa hivi karibuni unaona kabisa kwamba hata ongezeko la ujazi wa fedha umekuwa kwenye asilimia 8 mpaka 9. Kitu ambacho kimetokea kwenye uchumi ambacho nafikiri ni vizuri wananchi wakaelewa kwamba kutokana na maendeleo katika mifumo ya malipo, unaona kwamba sasa hivi mzunguko wa pesa unaenda kwa haraka zaidi, kwamba sasa hivi mtu anapata pesa, unachukua sehemu kidogo ya kipato chako unampelekea, labda unamlipa mtu A, huyo mtu A naye akipata anaenda kumlipa mtu mwingine. Kwa hiyo unaona kwamba mzunguko ule unakuwa ni mkubwa kuliko kiwango kile cha pesa ambacho zamani kilikuwa kinatokea. Lakini mwisho wa siku ule mzunguko wa pesa na pesa yenyewe taslimu ambayo inakuwa imetolewa, inatakiwa iwiane na shughuli za uchumi. Ingelikuwa kama mzunguko wa pesa umepungua, ni vigumu kuwa na ukuaji wa uchumi ambao tumekuwa tukisema kwa wastani wa asilimia 6.7.